Wakati unaposema binadamu binadamu, unajua namuita nani? Mwana wa Adamu. Mi naitwa 911. Another day is a beautiful day, blessing Sunday. Aiza sio blessing Sunday, leo ni Jumapili tena nyingine. Niko mbele ya kamera za Alobo Vibes, lakini baada ya kuongea na wazee mzima D Mask, D nani? D Max. Mi jina mpaka leo linanipa shida wazee wangu. Nimeweza kupiga naye mastori akaniambia kuhusu Original Sound, na leo bwana niko na Original Sound wako hapa. Anyway, wacha niwakaribishe wazee. Karibuni ndani ya Alobo Vibe tena tupige mastori mawili matatu hapa, tuweze kuchill na wana, tuweze kupiga mawili matatu. Mambo ni aje?
Shokali aka tamu mwingi nyama.
Kama kawa. Utamu. Unyama. Anyway, kwa majina vile nani?
Kwa majina niite Don One.
Nani?
Don One.
Doni One. Nani mzama namba namba?
Kutokana na kazi ambayo mimi naifanya ndio maana najiita namba moja.
Okay, wewe ni first born kwenu?
Bro?
Wewe ni wa kwanza kuzaliwa kwenu?
Hamna, mimi Don One si madoni wapo wengi.
Ujiite Doni One mzee. Ungejiita Doni 3.
Najiita namba moja kwa sababu hamna.
Mimi nakupa tatu. Namba yako ya bahati ni namba gani?
Namba moja tu.
Namba moja. Namba moja.
Namba moja bro.
Tuachane na wewe kwanza. Wewe mambo ni aje?
Poa brother kabisa.
Rastaman.
Ni mwenyewe unyama kabisa.
Unyama. Hii bleach ilikost shilingi ngapi mzee?
Hii hapa 2000 tu bro.
2000.
Kabisa.
Kuna jamaa aliwahi kuboost akasema 500,000.
Hapana muongo huyo.
Okay. Labda kwa majina nani vile?
Nite Kamanda Bliss Rojo Rojo.
Kamanda Rojo Rojo.
Mwenyewe.
Copy that. Eh?
Mwenyewe kabisa kamanda.
Una urafiki na Rojo the photographer?
Kabisa kabisa.
Ndio maana ukajiita Rojo.
Rojo Rojo sasa.
Oh, sio unatapeli majina nani ya watu wewe.
Ah, hapana bro.
Anyway, Original Sound kama Original Sound, labda ilikuwaje mpaka mkawa ndani ya Chatu Music? Sijui huyu swala atajibu huyu, atajibu wewe. Huyu.
Safi tu.
Wewe.
Safi tu bro.
Wewe pale si rapper.
Kabisa rap.
Subiri tutapambana na wewe baadaye. Twende na huyu bwana. Ilikuwaje tu ndani ya Chatu Music pale Original Sound mkawepo?
Original Sound kwanza ilikuja kutokana na kazi ambayo sisi tulifanya. Tukisema kwanza kibinafsi, nije kwanza kibinafsi mimi mwenyewe. Nilikuwepo kwenye Future Music tukawa tumetengana. Wakaona kwamba eti kuna msanii ambaye anaitwa Don One anajua kazi. Kwa hiyo of course unaweza tukamchukua tu tukamweka kwenye Origin Sound. Kaniamini na kazi ambayo mimi naifanya inavutia watu, ndio akanichukua.
Pale unapiga banapua ama rapa pe?
Mimi R&B.
Okay, R&B pale unahusika.
Yeah.
Labda kwa zile za ndani sana, kwa asiye kufahamu zaidi sana kivile. Mimi napendaga mtu ajitambulishe, maana hapa ni fahari ya watu wote, kwa siri zako zote hapo waga tunazipokea unajua.
Yeah.
Kwa unaweza kutuambia pale status yako kimahusiano vipi, shemeji ya jambo?
Shemeji yuko vizuri tu, sema sijamleta nyumbani bado, yuko tu mtaani.
Dadeki.
Bado.
Mtoto wa mtu unamla tu.
Anamla wapi wakati nishajulikana nyumbani kwao?
Process ndefu.
Hamna bro, kawaida.
Tuachane na hilo, twende kimziki kwanza. We ni msanii gani ambaye unaweza kufanya naye collab?
Msanii ambaye siwezi kufanya naye collab yule wa dharau tu. Siwezi nikamtaja kwa jina. Yule ambaye anajiona kwamba eti mimi nadharau kazi ambayo Doni anaifanya, siwezi nikafanya naye collab.
Na yupi ambaye unaweza kufanya naye collab?
Anayenipenda.
Mamilioni ya watu pale wanakupenda.
Yeah. Kama unanipenda bro, hamna shida, unaweza ukaniita tu tukapiga collab, kuongea na Star Kid, management wetu na mabosi nini, kila kitu ikawa vizuri.
Okay, mimi nataka nifanye collab na wewe. Kibunda cha shilingi ngapi pale?
Hapo sasa mimi sijui kama unaweza ukaniambia.
Wewe binafsi.
Mimi binafsi
Wewe yani Don kama Don. Mimi nimekubali kazi za Don. Sasa nataka nini? Yani sitaki Original Sound wawepo pale. Namtaka Don kama Don.
hamna shida.
Ngapi vile?
Piga tu 300,000 hapo nafanya kazi.
Sasa mnapiga hela siku hizi nyie.
Kawaida bro, si hali ya kambini.
Alafu hiyo hela unaifanyia nini?
Hela naenda kula maisha bro, sina kula faida yangu ya kazi.
Kwa shemeji pale anapata zawadi.
Kidogo kidogo sio sana.
Vijana hawa wana mambo hawa. 300,000 yote inaenda kumalizwa kwenye nguruwe. Tuachane na Don, twende kwa mzee mzima Zerapa. Rojo Rojo.
Ah, Rojo Rojo.
Designing ya Rasta mwanangu ilikuwaje?
Hii design so blaza unanigei style Dmax. Aniambia hii style inanipendeza sana kwa marapa. Nikamwangalia Katapila wanafuga rasta so nikapenda yani. Yeah.
Wewe ni rapa gani hapa Maumo anakuvutia?
Ah, rapa hapa Frektown tu bro. Sidanganyi kabisa. Ndio rapa ambaye namkubali kabisa.
Sio. Ana tedi.
Anakaza. Anajitahidi sana.
Hivi kwa mfano ikatokea challenge hapa, mimi nakuhoji swali unanijibu kwa kurap, inawezekana? Wewe si rapa?
Yeah, inawezekana.
Katikati pale yani nakuuliza swali afu unaona rap, unajibu kwa kurap.
Sema tutajaribu.
Mimi sipendagi mtu akuniambia tunajaribu, kwa sababu anaamini kazi yake. Doni huku nikimwambia hapa nimuulize swali saizi ajijibu kwa kuimba kwa R&B ataimba, si ndio?
Yeye anaweza kabisa.
So unaweza lakini.
Ah, safi bro.
Kwa wewe tukisema tupige hiyo challenge inawezekana?
Tujaribu tupige.
Okay. Mara papo Emoda huyo hapa. Collab hii hapa. Sawa? Idea haraka haraka mnaweza kufanya ni idea gani?
Ni ya kiuni kabisa.
Haujajibu kirapo hapa.
Ah, unataka sadi chane hapo.
Unabidi ujibu ukiwa umechana babu. Watu wanakuamini pale babu.
Kabisa kabisa. Yaani goma goma kali kali. Nitaka nishuke ila sema mic nini, unajua nitaka kuacha muondoko yani.
Mimi nikupe beat.
Nige beat, nige beat.
Mimi nitapiga na mdomo.
Hakuna shida.
Napiga zile za kina Pop Smoke zile.
Yeah. Ngoma kali da Emoda yani mpaka pige ngoma ya kiuni yani. Nimepotea kabisa.
Mwanangu anaziacha hizi tempo. Mimi ni mpigaji ngoma kama ulikuwa ufahamu. Kwa tempo na sala zingine naelewa hizi kazi, lakini tuachane na hilo. Emoda nakuita inbox pale chapa na kucheka. Wewe mwanangu, nimependa kazi zako, nimeappreciate kazi zako. Inabidi nikulipe shilingi ngapi ili tufanye maunyama? Wewe kama wewe, tofauti na original sound.
Da, yani brother hapo mimi siwezi kujibu chochote kwa sababu na mimi nasimamiwa. Yaani siwezi nikajitolea maamuzi yangu mimi kama mimi hapana. Ya utaenda kwa Kid Boy au D-Max nini kwa wakubwa zangu. Siwezi nikatoa maamuzi mimi eti kadhaa, hapana, haiwezekani.
Okay.
Ndio hivyo bro.
Labda kwa sasa maono yako kwenye mziki wa sasa hivi wa ambao tunaenda nao sasa hivi, ni aina gani? Yani kwamba unaona maendeleo yapo au ni watu tu wanajisumbua kula hela za watu wa Marekani
Hapana, maendeleo yapo.
kama vile hapa?
Haya ni maendeleo yapo sana tu kabisa. Sana, ni mengi maendeleo.
Ndio yapi sasa tuyajue babu? Au kwa sababu mwenzako anapiga 300,000 anaenda kula tu.
So, maendeleo na mafanikio sana ya hela. Ya mtu halali njaa, mtu akose nguo. Nyumbani akose ile hata ya mboga nini. Mwenyewe tunaelewa ya.
Una familia?
Mimi nina familia.
Umeoa?
Ah, kwa hapana, sija.
Una mke?
Mke sina.
Una mpenzi?
Mpenzi ninaye. Ndio hivyo.
Kwa mwezi hivi anamaliza shilingi ngapi?
Kwa mwezi. Kama 200,000 tu.
Yeye anamaliza 200,000.
Yeah.
Wewe unamaliza laki ngapi?
Mimi kwa kisi natumia hela zangu na mahesabu ni 100,000 tu bro.
Mshahara wako pale kati shilingi ngapi pale Original Sound?
Original Sound. Sasa hivi kwa sababu bado hatujafanya kazi, huwa tunalipa kwa wiki ni 50,000 tu.
Kwa wiki 50,000.
Wiki wiki na bado sijafanya kazi.
Mimi naona kama vile mimi sasa hivi nitakuwa mwimbaji kwa sababu kushika mic hapa mzee ninalipwa hii kwa mwezi. Lakini sasa wazee wangu wanalipwa 50,000 kwa wiki. Utamu. Hii ni kweli kweli mnalipwa kwa wiki?
Ya, kutokana na kazi ambayo tunaifanya nini inavutia hata.
Haya. Mziki na kiki inaenda.
Ah, siaminigi sana hiyo bro.
Kama hii kiki ambayo mnanipa sasa hivi yani.
Ah, ukiniambia neno kiki kwanza unakuwaga ni unafiki. Kutokana na unaweza ukaweka kiki kwenye mziki, kwenye live hivi tukawa tunaongea vizuri. Yaani pale mnatuchezea si mashabiki nini? Unafiki tu.
Kwa hata hii hapa mlivyoniambia kwa wiki 50,000 nayo ni kiki, right?
Hamna, hiyo tunakwambia ukweli wa kundi yetu jinsi ilivyo.
Wewe nitafika basement pale nikahakikisha usiku ambao mnapewa mishahara hiyo 50,000 kwa wiki.
Yeah.
Watu wangu pale wananiamini sana. Na wananiamini kwamba 911 akisema ashughulikie jambo analishughulikia kweli. 50,000 kwa wiki mzee. Hata
Na hii imekuja kama emergency tu, tungekuletea hata vionjo vya hela nini 1 2 3. Imekuja kama emergency bro.
utanipa soda?
Takupatia tu, sijali bro.
Iko wapi sasa?
Muda ni muda, inbox.
Au siku shemeji pale nini?
Hamna bado mambo ya shemeji shemeji bado mtaani.
Okay, tuachane na hiyo. Muziki wa R&B sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Tunaita R&B lakini hapo kwetu tunapenda kuita Nyaru Flavor. Labda kwa haraka haraka mmesogea, unaona ni hatua zipi ambazo zizingatiwe ili muziki uzidi kwenda mbele zaidi?
Kwanza ni kuheshimiana. Kutokana na mziki ambao unaunda wewe kwanza unavutia hata watu. So unaunda mziki wako tu, wewe unaunda na mtukana mtu fulani. Hamna hiyo hainogei hata kwa mashabiki. Kuna mzee fulani anaweza akasikia tu mziki wako akasema huu mziki da, mziki mzuri sana. Sasa ukaa pale umeweka matusi mara hivi mara hivi. Nikashauria tu wenzangu wa R&B, tunde mziki vizuri, tupendane kwanza wasanii wasanii, kama mambo kama hayo tu.
Kuna hii verse inasema nikiomona mona akiitana itana mata ombundelele. Iko sawa kutumia matusi sana kwenye muziki?
Ah, hiyo ndo ile ambayo nakwambia mzee, kuna mziki ambao ana uwezo akakusupport na mziki kama huo hivyo ni finyo tayari bro.
Hapo hamna kitu.
Hamna kitu hapo.
Boshen.
Hamna kitu bro.
Kwa lugha ipi itumie zaidi sana kumsifia mwanamke kwenye R&B?
Kwenye R&B kumsifia mwanamke ni kumtapa kwanza kwenye mahusiano. Yaani unajua tena R&B inatokana na nini?
Lakini kumsifia mtu mpaka tena utaje maumbile pale.
Asafi, hamna shida. Sasa maumbile si unayasifia kimwendo fulani. Sasa ule unataja kabisa nikimuona mwana mata umbundeli tayari hata mtu mzima hapo anaelewa matusi.
Makalio, lakini kusema tako ni kiungo.
Amondi hajawahi kusema tako wala makalio, lakini ana muundo wake ambao anaongeaga hayo maneno hadi kila mtu anaelewa.
Ni
Kumtapa hata mwanamke, yani kuna gisi hata kumtapa mwanamke so.
tena sasa nyinyi marapa nyinyi ndo mnatumiaga sana hiyo.
Ah, hapana, kama mimi toka naanza kuimba sijawahi sema matusi kama hayo yani.
Kweli?
Kabisa yani. Yaani
Mmoja naye ashawahi kusema matusi mle ndani, si ndo rapa sasa hivi namba 1 kempo.
ule jamaa sio number 1 kabisa.
Namba 1 nani?
Kiupande wangu sio number 1.
Ana trendi.
Akuteni si chochote.
Mimi leo namtetea.
Bro, mwezi ujao mimi kabisa nitatrend.
Nipo hapa na microphone yangu na simu yangu hii hapa ikipokea kila aina ya message. Akitrend huyu na wasogezea naye hapa.
Kabisa bro.
Kweli?
Kweli.
Okay, tuendelee mastori na jamaa. Okay. Sasa kipi unacha kushauri, aidha kanuni zipi zizingatiwe kwenye muziki wetu hapa Mahome ili tuweze kwenda mbele?
Mziki wetu hapa Mamboi. Kwanza tu tunashikilia kitu kimoja. Cha kwanza kusema ni kwamba ukishikilia tena lugha ya asili sana haitokutoa nje. Unapiga hesabu, mimi nikiimba Kibembe, naimba Kibembe hapa, lakini watu wa Kongo na ndugu zetu ambao tayari wameshaenda Marekani, Australia, wapi, wanaelewa ile lugha. Lakini kuna Mtanzania pia, kuna Mkenya, kuna Mrwanda, Mnyarwanda nini, anataka asikie ile nini, ile lugha ambayo unaongea. Sasa ukiwa unaongea sana kweli, kuimba lugha ya asili sio vibaya, lakini unaimba kwanza kidogo ngoma mbili za asili na ingine ngoma moja ili ufahamike hata kwa watu. Ukiwa na malengo ya kutaka tu kutoboa hapa, sidhani kama huko mbele utafika.
Kuna hii style pia kukopi miondoko ya KTZ. Awali imekuwa kwamba vile ya mapiano, sasa hivi mapiano zimeanza kutrend pia. Hii vipi? Iko sawa?
Kwanza mimi naona niko fiti tu, kwa maana hata Watanzania, watu wa Niger na South Africa wote wanapiga huo muondoko na nini, lakini tukisema sisi tuzungumzie tu hapa kwetu kambini, tunashauriana kwanza sisi ambao tunaishi hapa, ni kwamba hata marapa wenyewe wanafuatiliana hata kwenye muondoko wa kupiga rap. Kwa hiyo inakuwa kama muondo kama so fair hivi, kama tuendelezi. Kila mtu anatakiwa leo umekuja unakuja na mpango wako wewe mwenyewe, sio tu unakuja tu hapo unakuja kama ule ule moda mimba hivi, mimi naenda vile vile, mwingine anataka tena aibie kamanda alipiga hivi, mimi nipige. No, inakuwa sio vizuri yani.
Okay, ngoja kwanza nirudi kwa urapa hapa. Sasa brother, kwa haraka haraka pale wanasema kwamba marapa sasa hivi wamekuwa na tabia ya kuiga kile ambacho rapa mkubwa amefanya, si ndio?
Naam bro, niambie. Kabisa ndio hivyo.
Emoda zaidi sana waga na kopi wale watu wa juu kule. Unaweza kumkuta kwenye kurap kwake mle anamuiga Pop Smoke, unaweza kukuta mle ndani anamuiga Khaligraph Jones, lakini pia kuna hii tabia ya kurap kwa haraka haraka kiasi kwamba maneno yetu tunashindwa kuwa tunayashika. Hii iko poa?
Hiyo hapo iko poa na iko poa kwa sababu hata Katapila sana naimba faster na visikiliki na vingine vinasikilika. Hiyo ndio kawaida ya marapa hiyo.
Wewe kwa mfano kwa rapa hapa Mahoma hapa Tanzania unamkubali rapa gani?
Brother, waende wapi waende wapi, mimi namkubali Katapila.
Katapila.
Katapila kabisa.
Sijawahi kumsikia before.
Mjue Katapila rafiki yake na Khaligraph Jones kabisa yani.
Mbona Kenya?
Yeye mwenyewe huyo bro.
Mimi nakuuliza Tanzania sasa.
Ah, sio hapa Tanzania. Hapa Tanzania huwa namkubali Roma kabisa.
Roma Mkatoliki. Ukiangalia rafuzi ya mzee mzima Roma huwa ana rap na maneno anasikika. Sasa hii style ya kurap mbio mbio imetoka wapi?
Hii style hii walimfuta Khaligraph tu na wenzake, so ndio nyusi tunaelewa yani.
Lakini Khaligraph maneno yake yalikuwa yanasikilika.
Sio yote bro. Na ngoma zake hapa nikikuplay hapo utakimbia kabisa.
Utamu. Mimi sina la ziada sana, labda nimuulize jamaa hapa, kipi kinaweza kikafanyika sasa hivi kwa mwaka 2023 kwa marappers ili waendelee, ni kipi?
Da, ambacho mimi nitasema waendelee kukopi kwa marapa huko kwa juu, hapana huko kambini. Huko kambini hamna kitu humo.
Lakini mziki kipaji.
Mziki ni kipaji, so unaweza kumkopi mwenzako. So kama mimi naweza nikakopi mtu fulani na huyo mtu nikamnyang'anya hicho kitu, naonekana ati mimi ndo nimekianzisha.
Na kipaji, sawa, kipaji sio kumkopi mwingine, si ndio?
Ya ndio hivyo, ila
Kipaji ni kuimprove ile talent yako mwenyewe, kwamba unaonyesha naweza kufanya style yangu peke yangu.
na uwezo ukaanza kazi bila kujaribu cha fulani na wewe ndo ukajenga cha kwako.
Ndio maana ulirap haraka haraka hapa mpaka ukaacha beat.
Ah, mimi sijaribu haraka haraka kabisa. Mimi nikisema ni rap fast fast bro utanikimbia kabisa.
Nikupe topic hapa unaweza ukarap.
Yaani hata ukinigea sehemu hapa ni kuchania hapa ni fresh tu.
Aya, isifia Alobo Vibe.
Alobo Vibe.
Sifia Alobo Vibe kwanza.
Alobo Vibe uko fresh, unatuoji vizuri, yani tuko kuda kuda, yani wasanii tunang'aa, yani. Sema brother, nataka kuacha kidogo.
Huyu jamaa ananipa mionjo mingine mpaka nakimbia yani. Tuimbe kama vile, tusimbe kama Khaligraph. Sawa? Na wewe nakuja kwako, wewe kama unajiandaa. Na imba kama vile Roma. Ha?
Kama Roma. Yeah.
Kama Roma. Au tuachane kwanza na Roma. Imba kama Young Lunya.
Kama brother, huyo rapa mimi simuwezi kabisa.
Kwa nini?
Sikufiche.
Nobody's home.
Achana na huyo mtu bro.
We out here.
Kabisa kabisa.
It's a boy. Okay, labda kwa haraka haraka ni kipi unaweza kuambia mashabiki wa Alobo Vibe, lakini pia na mashabiki wa Chat Music, mashabiki wazima wa Original Sound?
Ya, nitasema kwanza mashabiki wa Alobo Vibe, endeleeni kufuatilia sehemu hii kabisa. Kwanza ni watu ambao wana upendo, waangalie umaarufu, waangalie chochote kile, kwa sababu na mimi ningetaka kwanza niseme mfuatilie Team Ngosha, wana Team Ngosha. So ndio hivyo bro.
Okay. Labda sasa kwa wewe mzee baba mwenye hekima zake, Doni kama Doni.
Doni kama Doni.
Ila unajua maana ya Doni?
Doni mimi najua bro.
Ha?
Najua maana Doni.
Unajua maana ya Doni?
Najua.
Napatikana huko?
Wanausikia.
Unajua maana ya Doni?
Yeah.
Doni ni mtu gani?
Doni ni mtu mkubwa kwanza, mtu mwenye wadhifa wake.
Kama hivi.
Sio kama hivi. Naweza nikawa niko hivi mwembamba, lakini nina udoni wangu upo ndani huko.
Watu wenye pepa wanapendwa kuitwa madoni. Mimi mzee napenda sana utani, so mtu muda unaokazia na kupiga swali no, sometimes unachanganya mastori mawili matatu tunapita. Anyway, unaweza ukasifia Alobo Vibe kwa kuimba.
Alobo Vibe naweza nikapiga tu ila haiwezi kafika kama dakika moja.
Brand nene hivi.
Brand kama yote yani.
Yes, kama hivi.
Shokali.
Tusifie basi pale.
Tusifie mbele ya mashabiki. Yeah, tuende. Alobo Vibe timu yetu haibagui wanawake, ndugu pamoja na vijana, mabubu wa sohala okay. Twende sisi sote kwa pamoja, pamoja na Alobo Vibe.
Baba, mbona unamungunya mtende hapo?
Mwenyewe tenda, si
Mpaka nakatika huku mzee.
unajua full style, sio kama umeandika.
Okay, mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante sana kwa dakika kama 15 ambazo tumeweza kuwa pamoja na wewe, tumeweza kuongea mawili matatu. Umesikiliza maoni ya washikaji kupitia mziki wetu hapa nyumbani, Usonge Vipi, rapa amechangia cha kwake, watu wa Banapua pia nao wamechangia cha kwake. Niseme kingine ni kipi jamani? Kingine ni kusema kwamba unapotaka kufanya jambo lako jitahidi sana kukusudia mambo fulani ambayo umeyapanga. Panga ndoto yako, aidha mbali na kupanga ndoto yako, fuatilia kile ambacho ni ndoto yako na kile ambacho unakikubali wewe kama wewe. Maisha hayana formula, kubali kuishi vile unavyotaka, lakini usivunjane heshima. Wapenda wanaokupenda, ishi vizuri na watu, na amini utasonga mbele. Hii ni Alobo Vibe, nyuma kamera alikuwa mzee mzima 121, lakini pia Laksha 254 amehusika kwenye design leo, lakini pia mzee mzima ambaye 254 the CEO, asante sana kwa kuniwakilisha vema mzee, tunaangalia namna kukuheshimisha babu. Mo 5G, asante sana. Mimi napenda kuitwa 911, lakini pia mkubwa kuliko wote, mkulungwa mkubwa sana, anapenda kujulikana kwa jina la 44411. Nilikuwa na mzee mzima, wazee wazima wa timu Ngosha, wametisha sana. Tukutane mahali hapa hapa, another day another dog. Huwa napenda kusema hivyo, binadamu binadamu, they call me 911. Bye bye.